Ifike 500,000. Lazima upambanue kichwa sasa, ukue. Utajiri hauji kama ndoto, utajiri unakuja kutoka katika akili. Jinsi akili zako utakavyotafakari, jinsi akili zako zitakavyofanya kazi, ndio utakuwa tajiri. Lazima ukue, uwe mjasiriamali, alafu uwe na target yako. Je, mimi nikitoka hapa natakiwa niwe wapi? Jina la Bwana libarikiwe. Isiwe upo tu haujui. Na mjasiriamali siku zote target yake inakwenda kila baada ya mwisho wa mwaka. Anaangalia huu mwaka huu nimefanya kitu gani? Huu mwaka huu nimefikia wapi? Huu mwaka huu nimenunua kiwanja kutokana na biashara zangu. Mwaka huu nimenunua pikipiki kutokana na biashara zangu. Mwaka huu nimenunua gari kutokana na biashara zangu. Lazima ukue katika ujasiriamali, uendelee ili kanisa liweze kubarikiwa. Maana tukiwa maskini hata injili hatutaipeleka mbele. Maana injili inahitaji nauli. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka twende Morogoro, tutakwenda kwa mguu? Tunataka twende Mbeya, tutakwenda kwa mguu? Tunatakiwa tuwe na fedha. Kwa hiyo lazima tuwe wajasiriamali, tubuni jinsi ya miradi ya kutuingizia pesa. Tujue jinsi pesa tutazipata vipi. Maana tutaenda, kuna jinsi ya kwenda kukopa mikopo, lakini hii mikopo tutakayoikopa tuangalie, je, rejesho lake tutarejeshaje? Sio unaenda kukopa milioni na wakati wewe biashara yako ni ya 100,000. Je, 900,000 unaziweka ndani, unategemea nini? Na zile 900,000, ile milioni uliyoikopa kule benki inatakiwa urejeshe na rejesho. Sasa ifike kichwa chako kitafakari, hii hela ninayokwenda kuchukua benki ni izalishie ili nipate marejesho, ili nipate na kilicho changu. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba mwenye sikio asikie, ambao hili neno Mungu anataka alifundishe kanisa. Tusiwe siku zote tuko chini. Haistahili. Pesa na dhahabu ni mali ya Mungu, na sisi ni wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini tutembee tuko magoigoi? Mtu inafika analilia soda, hata kunywa soda ashindwe. Mtu anataka asafiri hata angalau aende chini. Jina la Bwana libarikiwe. Fursa zimetoka nyingi. Kuna niliongea juzi hapa, niliongea na mjasiriamali mmoja ambao ana bajaji. Nilimuuliza, hivi hizi bajaji, maana lazima nidodose nijue kuna faida gani. Nikamuuliza, hizi bajaji zinazotumia gesi, kujaza gesi ni bei gani? Na ukishajaza gesi unaingiza shilingi ngapi kwa siku hiyo gesi unayojaza? Yule jamaa hakunificha, alikaa na mimi vizuri, aliniambia gesi inajazwa kwa shilingi 6,500. Akaniambia ukiwa dereva mzuri. Nashangaa sana, nasikitika vijana hawapo. Hii niliuliza kwa ajili ya vijana ili wao wajasiriamali wajifunze. Je, akichukua bajaji anazalisha kitu gani kwa siku? Zile bajaji za gesi, gesi inajazwa kwa shilingi 6,500. Lakini nimemuuliza yule dereva, dereva akaniambia kama ni dereva mzuri kwa siku anakamata 90,000. Ile 6,500, je, kuna faida ngapi pale? Faida ni pesa nyingi sana. Sasa pale akitoa ile 6,500 ambao ya gesi, akitoa pesa ambazo za tajiri, atabakiwa na kiwango fulani cha fedha. Je, hicho kiwango cha fedha ukikizidisha mara mwaka, anachobakiwa na mjasiriamali atakuwa na shilingi ngapi?
Haya mwalimu, ili tuende vizuri, kwa sababu darasa la watu wazima, fursa Hiyo sasa, mwalimu, tupitishe tunapataje pataje hiyo bajaji, tuunganishe kwenye connection huko uliko, tukope. Vijana wapo, Moses yule anakusikia vizuri, Glory yule anakusikia vizuri, na wengine wapo. Kwa hiyo tuelekeze kwanza kwenye fursa ya kwanza, usafiri wa bajaji itumiayo gesi. Mwalimu, twende kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu niliongea na dada wa benki.
Hapo sasa.
Nikamuuliza, benki ya NMB mnakopesha nini na nini? Yule dada akaniambia tunakopesha fedha, tunakopesha bodaboda, tunakopesha na bajaji. Nisikilizeni vizuri wana wa Mungu.
Haya, ukopeshaji wa benki, mahali pa kupata mikopo, anatueleza hapo sasa namna ya kupata mikopo. Twende.
NMB benki ndio unapata mkopo.
NMB Bank, mkopo upo wa bajaji.
Upo.
NMB Bank, mkopo upo wa bajaji. Edgar, twende.
Nikaongea na yule dada nikamuuliza, je, maana lazima nipate mwelekeo, marejesho yake yakoje?
Ehe.
Kasema marejesho yake utakaa na wale wakurugenzi wa benki, watakwambia jinsi ya rejesho lako, jinsi utakavyorejesha. Sasa hii katika rejesho huwa benki hawakupangii. Benki unaulizwa, je, unataka la mwezi mmoja, la miezi 6, la miezi 3 au 6 au mwaka? Tunakopesha kwa mwaka mmoja, huwa wanakopesha kwa mwaka mzima. Sasa huu mwaka mzima wanaokopesha, ulipaji ni wewe unayefanya kazi, ndio utawakaa nao chini, mtayajenga. Jina la Bwana libarikiwe. Watakwambia sisi tunataka kila siku ulaze shilingi fulani, kwa mwezi utuwekee benki kiasi fulani. Lazima benki watakufundisha. Nao utakufika benki lazima wakufundishe, kwa sababu ile wanakupa ni pesa. Hawakupi pesa ule, wanakupa pesa kama mtaji uzalishe.
Uzalishe.
Na wana makusudi ya kukufundisha ili ile pesa isife. Fursa ya kwanza hiyo nafikiri.
Fursa ya kwanza hiyo.
Sasa nakuja kwa fursa hawa kina mama ambao wanauza mboga ili nao wainuke.
Haya, fursa ya pili kwa kina mama.
Kwa kina mama hawa wauza mboga, wanaouza mboga mitaani.
Fursa ya kina mama, fungueni masikio hapo kina mama. Maswali
Unauliza swali tu.
uliza katikati. Haya, fursa ya kwanza maswali.
Karibu.
Mimi nilikuwa naomba niulize hapo uliposema kwenye mikopo ya bajaji, ni mikopo ya bajaji tu au kuna pikipiki na magari? Na
Nimeuliza, ameniambia wanakopesha boda boda, wanakopesha pesa boda boda na bajaji, gari bado hawakopeshi.
vigezo ili uweze kupata mkopo wa bajaji na pikipiki, vigezo ni vipi?
Vigezo vao unaenda kuchukua, lazima kwanza ujulikane serikali za mtaa unakotoka. Lazima uchukue barua ya serikali za mtaa. Ukishachukua barua ya serikali za mtaa, lazima uende uambatanishe, sawa, picha zako. Lazima kutakuwa na NIDA. Nafikiri mlio wengi hapa NIDA mnazo. Kama hauna NIDA, basi wanaweza wakakwambia tunataka kitambulisho. Sasa hivi hata vitambulisho vya CCM vinatumika. Na alafu nataka nikwambie neno moja hilo. Unapotaka kwenda kuingia kwenye mikopo, naomba usiwe nyuma nyuma. Sasa hivi kumetangazwa kuhusu huu ujasiriamali ambao mkopo wa mama inatakiwa kadi ya umachinga. Kadi ya umachinga haujalishi mwanamke, haijalishi mwanaume. Kadi ya machinga inanunuliwa ni shilingi 20,000. Sisi tumepata bahati kwa sababu sisi tunadhaminiwa na soko kuu la Kariakoo. Sisi hatutahitaji waje wapige picha nyumba wala wahitaji kitambulisho cha machinga, kwa sababu mimi nimekuwa ni mtu wao. Hii nafundisha kuhusu wewe, na wewe ili uwe mjasiriamali lazima upate kadi ya machinga, na hiyo kadi ni 20,000.
Umachinga shingapi? Na inapatikana wapi?
Inapatikana, nimeanza kuzungumza, unaanza kuchukua barua serikali ya mtaa, na ukishachukua serikali ya mtaa barua, unaelekea sasa benki, unaenda kuchukua maelekezo, maana wanaotoa ni benki, wanaotoa ni benki,
Mtaa. Hiyo benki kadi ya umachinga.
wanaotoa ni benki. Unauliza tu, maana aulizaye anataka kujua, na lazima uulize ndio ujue. Utafika, utamuona, utauliza, hivi mimi nataka nianze kuingia kwenye mikopo, nataka nikope benki, nimeambiwa niwe na kadi ya umachinga.
Kadi umachinga.
Sasa naomba mwongozo wako, niongozwe ili niweze kukopa pesa.
Na benki
Pesa zipo, sio kama pesa hazipo. Pesa zipo, wanachotaka uhalali ujulikane. Je, wewe ni Mtanzania halali?
julikani.
Je, wewe unakopa ufanyie biashara au unakopa? Maana unaweza kusema kama sisi wanakuja wanapiga picha pale kazini kwako, kama ni mfanya biashara mjasiriamali. Wakishapiga picha wanakupa fomu. Wakishakupa fomu unajaza. Ukishajaza unapeleka wapi? Unapeleka kule unakokopa. Kule ndio wanakujadili. Je, huu mkopo unastahili upewe au usipewe? Lakini sisi njia rahisi tunayo, tukitumia kanisa hakuna kitu kinachoharibika.
Ehe, hapo ndio pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi ndiko maana tunatamani hii structure mpya ya uongozi ikikaa vizuri, ikiwa certified, ni rahisi tumia hiyo documentation, hiyo rasimu ya management ya kanisa kukuunga mkono mtu wa kanisani.
Amen.
Ndio tunacholilia hicho, kupitie kwenye support, kupitie kwenye kuungwa mkono na kanisa. Tukilala mbele kanisa likamatwe.
Kamatwe na hiyo kanisa.
Sasa kanisa linakamatwa sio jengo, anakamatwa mtu. Na mtu ni nani? Ni kiongozi
Amini.
aliyedhamini, kiongozi wa kanisa. Ndio maana tunatafuta mambo yote yakae vizuri, tuchomoke kiuchumi. Tuendelee Edgar. Tuko kwenye
Nafikiri umenielewa au kuna lingine? Kama hujanielewa niambie, maana hii ni lazima tuwekane sawa ili kusudi nini tunyooke, tusikwame, tusifike sehemu tunakwama.
Kwa hiyo mwalimu, hiyo mikopo ambayo unaizungumzia wewe, mtu anaenda na NIDA tu, kwa sababu kuna taasisi zingine unakuta wanataka uwe na dhamana au ili uweze kupewa mkopo wa bajaji unatanguliza asilimia fulani. Sasa sijajua kwa hapo unapozungumzia wewe ni yani kigezo ni kadi ya NIDA tu, mimi nikifika pale bajaji ya milioni 9 napewa mkopo au
Hapana, nilikwambia ukifika pale lazima watakupa masharti, lazima kuwe na masharti.
ndo tunataka tuyafahamu ili tusiwaende twende tumejipanga.
Hayo masharti hayo kwanza lazima watakwambia upite, wao watakuelekeza. Sasa mimi nakuelekeza kama nakumegea, kwa sababu huko nimeshapita kidogo, lakini unaweza ukakutana na ambalo mimi sijakutana nalo, maana kuna maswali tofauti tofauti. Unaweza ukakutana nakwambia tunaomba barua ya kutoka serikali za mtaa unakotoka, maana kule ndio wanakujua. Fursa hizi zipo kwa ajili ya kuwawezesha Watanzania, na ndio maana nimeona ni vyema na sisi tusikose, maana tukikosa tutashika wapi? Hivi sasa hivi ukaende ukamwambia ndugu yako akupe milioni 5 hivi hivi, kweli ya imani atakupa? Na lazima uingie benki, na yeye ndugu yako anategemea uingie benki ukope, ili anajua utarejesha tu, maana pale benki kutakuwa na marejesho. Ukimkopa yeye atakuwa na wasiwasi, pengine usije ukarejesha. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima benki kuwe na masharti na vigezo. Watakwambia, lakini hawatakukwamisha usichukue pesa.
Peter.
Kama watakwambia kuna fungu fulani, dada yule aliniambia kunakuwa
Pita.
Maana mtu anayechukua bajaji tayari ameshajipanga. Bajaji ya shilingi milioni 9, wakikwambia uanzie milioni 2.5 au milioni 2.7, yule aliyejipanga zile zingine anadhaminiwa, lazima ataenda.
Kizibo cha soda.
Lazima kuna pesa unaanza nayo. Na hata yule dada aliniambia kuna pesa fulani unaanza nayo ambao unagewa na wao wanakubusti. Sio kama mikono kwa mikono tu. Mikono kwa mikono tu. Hata benki hawezi kukupa pesa. Huna biashara, unataka ukafungue biashara, benki hawezi kukupa pesa. Wanataka mtu ambaye anafanya biashara, anataka abustiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Usifikirie pesa hizi zinatolewa tu. Wewe ukipewa pesa zile usipotoa umeliangamiza taifa, kwa sababu kuna wengine nao wanataka wazichukue wazalishie. Kwa hiyo lazima kuwe na masharti na vigezo vizingatiwe katika utoaji wa pesa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Msifikirie zinatolewa tu hivi, hapana. Maana unaweza kuomba, unafikiria zinaweza zikafika hata wiki 2 au 3. Kwanza unajadiliwa. Unaweza kuitwa mara 2 mara 3. Wanakuuliza, lazima utakutana na maswali. Hiyo mimi nimewamegea kwa sababu humo nimeshapita na nimeshakutana na maswali. Nilikutana na maswali mengine hata siku moja sijawahi kukutana nayo. Nimeulizwa shule niliyosoma, pale nilipozaliwa, jina la mama yangu, wanajua mama ni yupo tu. Mama huwezi kudanganywa. Na ukishataja wanaingia kwenye system, lazima utaonekana. Jina langu lilitafutwa kwenye system kwa kumtaja mama yangu. Mimi mwenyewe nilishangaa. Sema kweli mtandao sio wa kawaida. Shule niliyosoma, mama wa kunizaa, kijiji nilichotoka, kwenye mtandao naonyeshwa. Yule dada hakuwa na uchoyo, akasema angalia jina la mama yako ni hili hapa, shule unayotoka ni hapa, mwaka uliomaliza shule ni huu hapa. Bwana Edgar, ni kweli? Siku nikamwambia ni kweli, na wewe mwenyewe ni huyu hapa. Kwa hiyo serikali ikianzisha mfumo ni mfumo endelevu. Usifikirie utachukua pesa zile ukale. Sasa kina mama wengi anachukua mkopo benki, anasahau kuwa nimechukua mkopo, nataka nifanye marejesho, anaenda kununua vijora.
Na mwalimu tulikuwa tunapitia bajaji, tumemaliza. Namna ya kupata kibali cha umachinga tumemaliza. Namna ya kwenda benki iliyo karibu nayo tumemaliza. Kora ameulizia masharti tumeshamaliza. Tulikuwa tunaenda kwenye wakina mama wauza mboga mboga, nao wapiteje? Karibu mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wauza mboga mboga msingi wake ni 100,000.
Ehe.
Nao serikali haiwezi kawaacha hivi hivi, lazima iwawezeshe.
Wauza mboga mboga wapo? Wanakopesheka wakopesheki? Edgar, lete mambo.
Muuza mboga mboga mtaji wake ni 100,000.
100,000 hiyo,
Kama mtaji wako ni 100,000, lazima utakutana, utaambiwa mkutane mwa mama hawa watano, kwa sababu hawatoi mkopo wa 100,000. Mkopo unaanzia 500,000.
500,000,
Sasa 500,000 mkishakuwa watano tayari sio muuza mboga mboga tu. Unaweza kuwa kuna mama muuza vitumbua, kuna mama muuza mandazi. Lazima naye muuza mandazi au muuza vitumbua hana mtaji wa milioni 1. Mtaji wake laki imezidi sana 200,000.
2,
Kwa hiyo mkiorganize, yani mkiungana,
mkiungana.
lile zoezi lenu linakamilika. Vigezo ni vile vile, mtaambiwa mpite serikali za mtaa, sawa, muwe na vigezo, kisha mkopo mtaingiziwa. Nafikiri sasa, mama, usiende kukopa 500,000 na wakati wewe mtaji wako ni wa 100,000. Ujue unaingia hasara. Unaingia hasara vipi? Je, rejesho lako utarejeshaje? Maana kwa mwezi wanataka urejeshe rejesho, na wewe kipato chako ni kidogo cha 100,000. Ile 100,000 lazima ukate.
Na rejesho ni wewe ndio unasema.
Kiasi kadhaa.
Kiasi kadhaa.
Kulingana na makisio yako, hii biashara utaifanyikaje haraka.
Sasa hiyo 100,000 nimesema kwa unafuu wako, ili kusudi usiwe na mzigo mkubwa. Maana mzigo unakuwa mwepesi jinsi ya kulipa rejesho.
Rejesho
Na ile biashara ikikua, maana inafika muuza mboga mboga naye biashara yake imekua.
inakuwa.
Anakuwa sasa na mashamba ya kwake. Sasa anaenda kuchukua 1,000,000. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hatutaki biashara idumae, tunataka biashara inuke. Hata yule muuza maandazi inabidi atafutiwe oda sasa kwenye mahoteli makubwa mjini. Mahoteli makubwa maandazi hayatengenezi. Wanachukua oda kwa watu wanaotengeneza vitumbua, maandazi. Lazima ifike wakati na wewe mtaji wako ukiinuka, sasa uende benki ili wakubusti. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunataka mwakani kila mmoja aje hapa amebadilika.
Naona mikate mwalimu, unaona hapa chini kuna mikate miwili.
Usidharau
Hii imetokana na wafanyabiashara wadogo wadogo, lakini sasa imeingia kwenye soko na inauzika kweli kweli, lakini mtu mdogo mdogo
wadogo wajasiriamali wameingia kwenye soko, inauzika kweli, tayari amepewa oda huyu, tayari anatengeneza pesa kidogo kidogo.
lakini alianza kidogo kidogo. Huyu wa juu mwenye keki huyu tayari ni mjasiriamali mkubwa mpaka na package.
Huyu wa chini
Huyu wa chini huyu ndo tuanzie sisi hapa.
anaanza chini hapa, na ndio wajasiriamali mboga mboga hawa. Tunataka watoke chini hapa wainuke sasa. Mjasiriamali muuza mboga mboga, ikifika wakati anauza mboga mboga kutoka shambani kwake, watu wateja wanatoka huko wanaenda shambani kwake kununua mboga, huyo hawezi tena kwenda kukopa benki 100,000. Ameshakuwa mjasiriamali mkubwa, kwa sababu kuna watu nyuma yake, gap kubwa linamwangalia alichukue bidhaa kutoka kwake, lazima biashara yake aiboreshe. Jina la Bwana libarikiwe.
Mwalimu, nitoe na ushuhuda hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati nimeanza kazi mwaka 90 kule wilaya ya Kibiti kwenye kijiji kidogo sana cha watu 1000 tu, ni kisiwa. Nilijaribu hivyo hivyo nikafanya biashara, ngoja nijaribu. Nilianza na mtaji wa shilingi 100, wakati huo 100 ilikuwa kubwa kidogo, wa kukaanga samaki na kuuza kwa wasafiri wanaopita pale na boti kwenye kile kijiji. Alafu tukaungana na mwenzangu tukawa wawili, na yeye akaweka 100, tukaanza na hiyo biashara ya 100 100 mpaka tulifikisha shilingi 4000. Ilikuwa nyingi. Mshahara wangu ulikuwa 5000, mshahara 5000, lakini tukafanya biashara mpaka tukafika 4000. Lakini bahati mbaya shetani akainuka, tukapata kijana, maana biashara ilikuwa, tukaajiri kijana tusaidie kuuza samaki. Wale wanakijiji wa pale wakaona wivu, mbona hawa samaki wa wageni hawa wanatoka, wetu hawatoki. Yule kijana akianza kuuza samaki kwenye sinia, wakawa wanampiga ngwala, akianguka wanamwagika, wanaingia mchanga, hawauziki. Kwa hiyo uwezekano wa biashara kukua unawezekana. Dada Mary, tujaribu leo. Ehe, twende mwalimu.
Naona tuko vizuri. Ninachoomba uchukue ile pointi yako ya kusimama nayo. Lile unaloliona linafaa kuondoka nalo, nenda nalo ukafanye. Hatusemi ukajaribu. Habari ya kujaribu hiyo mimi sitaki.
Fanye.
Nasema ukafanye ili Mungu akubariki. Ikifika sasa, narudi pale pale. Ikifika sasa yule mama, kuna watu wanachukua bidhaa kwake na anazalisha, ana mashamba, mabustani ya mboga. Huyo mtu hawezi kwenda kuchukua benki shilingi 100,000 kwa sababu tayari ameshakuwa. Na akishakuwa lazima benki imtambue kuwa sasa huyu mtu mjasiriamali huyu ameshakuwa mkubwa, sasa tumwezeshe hela iliyosogea. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi niwape ushuhuda kwangu, na mimi nikiwapa ushuhuda kwangu nafikiri inapendeza sana. Mimi ni mjasiriamali, lakini nimepita milima na mabonde na tambarare pia. Mimi katika biashara yangu nilikoanzia nilikuwa na target. Kila mwaka mmoja unapoisha, biashara hii imenizalishia nini? Maana huwezi kusema ulikuwa na pesa alafu pesa zenyewe hazikuzalisha kitu chochote. Pesa gani hiyo? Pesa lazima unachozalisha kionekane. Huyu inaonekana mjasiriamali na mambo anayofanya yanaonekana, na hata watu watajifunza kutoka kwako kuwa wewe ni mjasiriamali. Na wewe fundi seremala, fundi mbao,
Huyu hapo Jose, huyo Jose.
narudi kwako maana sitaki nikuache. Na wewe fundi mbao, fundi seremala, kama unatengeneza vitu vyako vizuri na Ujanja ujanja. Wafundi seremala, najua mafundi wana ujanja. Ujanja mafundi kona kona. Hicho ndio kinachowaangusha mafundi, kona kona. Mafundi wana kona kona sana.
Leo apokee.
Fundi leo naomba ulipokee hili. Mungu ukitaka kubariki, acha kona kona, kuwa mkweli. Pokea kazi ya mtu, ile kazi ikamilishe, alafu kisha mwambie Mungu naomba kazi nyingine, Mungu anakupa. Ukileta ujanja ujanja, Mungu kazi yako hataiwekea hesabu. Unaonekana ni mjanja mjanja tu. Itakuwa sawa sawa na wale bwana watatu waliopewa talanta. Msikilize vizuri. Mmoja alipewa talanta 2, 3, akaenda akazalisha. Bwana wake alipokuja alizozalisha akampa. Akaja wa pili akapewa talanta 2. Bwana wake alipokuja talanta zilizozidi akampa. Akaja mwenye moja, yule talanta yake alificha. Mtu mjanja mjanja talanta yake kaficha. Haiwezi kung'aa. Mimi hapa sasa hivi leo nimechelewa kufika kwenye ibada. Leo watoto wa mama mdogo ni swamu ya kwanza, na mimi ninafanya nao biashara.
Mmeelewa watoto mama mdogo? Leo ni siku ya kwanza ya mfungo. Wengine wale wa suna walianza jana, na sisi kwa rehema yetu nayo inakaribia.
Kwa hiyo
Kwa mwezi huu utakuwa ni ngoma draw.
katika biashara zangu namshukuru Mungu, ujanja ujanja siutaki. Nataka ninyooke. Nikimwambia hili mtu haliwezekani.
Haya mwalimu, tuweke vizuri. Wanaotaka kukopa bajaji inawezekana, haiwezekani? Wafanya biashara ya mboga mboga ikawa ili iwe ya kibiashara, inawezekana, haiwezekani? Na wafanya biashara wajasiriamali wa biashara ya vitafunwa, sio vitafunio, inawezekana, haiwezekani? Mafundi seremala wao shida yao uaminifu tu, na huyu leo anapokea uaminifu, maana yeye tayari mtaji anao, vifaa anavyo, ujuzi anao, tatizo moja uaminifu tu. Na yeye pia amepokea uaminifu leo na anaenda kukua. Leta biashara nyingine mwalimu, muda wako ndio umekaribia.
Biashara nyingine sasa, biashara nyingine ninakuja sasa, biashara kubwa. Mtu mwenye biashara kubwa. Mtu mwenye biashara kubwa sasa ameshakuwa mjasiriamali mkubwa, lazima nyuma yake kuwe na vitendea kazi, watu wasaidizi. Ukishakuwa mjasiriamali mkubwa, sio lazima wewe uende kazini. Siku zingine umechoka unalala, kazi inaendelea. Ni mjasiriamali mkubwa. Una maduka yako matatu. Pale umefungua duka, kule umefungua duka, kule umefungua duka. Una wafanyakazi. Inapofika jioni, unafika unatembelea kuangalia, je, kimezalishwa kitu gani, kimeingia kitu gani. Mjasiriamali mkubwa ambao anajiweza, ameshakuwa na maduka, ana duka la milioni 20, ana duka la milioni 50, ana duka la milioni 100. Huyo ni mjasiriamali, ni mjasiriamali sasa ni mkubwa. Inatakiwa yeye benki anapokwenda kuchukua, aende kuchukua milioni 1 wala milioni 2. Hazimtoshi. Kama mimi hapa nilipo ni mjasiriamali mdogo, lakini mimi ukinipa milioni 1 hainitoshi. Milioni 1 hainitoshi. Yaani ukinipa milioni 1 bado naona kama nimeumia. Kwa sababu gani? Hapa kwenye milioni 1 nimeshapita. Nataka pakubwa zaidi ili niwezeshe niwe mkubwa zaidi. Sasa wale watakaokuwa, imefika wakati amekuwa ana vitende, ana matawi. Hapa kungekuwa na ubao ningechora, lakini sasa ubao hamna. Ningechora jinsi mjasiriamali anakotoka, alipo na anakoelekea. Inafika wakati sasa mjasiriamali awe umeshakuwa, ili hata ukistaafu, ukikaa upumzike, vitendea kazi vinazunguka, vinakuletea fedha. Yes. Vinakuletea fedha. Wewe unakuwa huko chini huku, kazi yako unakinga. Huyu anakuletea, huyu anakuletea, huyu anakuletea. Umeshatega mifereji yako inakuletea. Umeshakuwa mjasiriamali mkubwa. Hapo sasa hata ukisema leo napumzika, namtembelea Frenki. Namtembelea, naweza nikaenda kwa Frenki saa 3 au Saa 7 Frenki, saa 8 namuaga bwana Frenki, ngoja mimi nizunguke zunguke tu. Basi ninapomwaga Frenki nazunguka zunguka, basi naenda nazungukia vile vitendea kazi vyako. Na wewe mjasiriamali, vitendea vyako kazi sio kwa usibweteke kwa sababu ni mjasiriamali mkubwa ukaacha, usifuatilie. Lazima ufuatilie mali zako. Wewe ndio mlinzi wa mali zako, hakuna mwingine atakaye kuchungia mali zako, kwa sababu wewe.
Haya mwalimu, tunakwenda hatua kwa hatua, maana darasa la watu wazima na vijana pia. Sasa ukianza na kiwango kidogo cha biashara, Mungu akakuongeza kikaongezeka, ukaenda kwenye ngazi ya juu zaidi, usiache kugawa usimamizi wa biashara yako. Sawa? Ukianza kugawa usimamizi wa biashara yako, unapata nafasi ya kutembelea moja baada ya nyingine, lakini pia unapata nafasi ya kufanya kazi zingine za utumishi. Ndio alikuwa anatafuta tafsiri hiyo hapo. Isitokee hiyo ukashikwa tu biashara na shetani naye anaka mbinu fulani. Niseme nisiseme, kuna namna ambavyo biashara ikikua alafu adui anaigeuza, biashara yako itakuwa inatoka sana Jumapili. Mwalimu anataka kusema hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona, siku za Jumapili mimi hapa mwenyewe nilikuwa napambana sana. Siku za Jumapili nije kwenye ibada, lakini siku ya Jumapili unawekewa donge nono kabisa. Shetani ili akupate huku mambo mengine yaharibike. Maana wewe Mungu akishakubariki usimsahau Mungu, maana aliyekubariki ni Mungu. Ikifika tayari unakwepa kwepa majukumu ya Mungu, Mungu yeye ndio ni fundi, anaweza akakunyang'anya vyote kwa muda mfupi ukawa chini tena ili umtumikie.
Sawa. Haya mwalimu.
Kwa hiyo ngoja nimalize. Kwa hiyo ifike wakati unapokuwa sasa mjasiriamali mkubwa, na kazi ya Mungu uifanye, na zile baraka zako watu wategemee matunda kutoka kwako, wale na kunywa.
Haya, tunakaribia mwisho. Mwalimu, tutachukua na wote wote wote, msiache kuchukua namba ya mwalimu Edgar, msiache. Na hii ni kwa sababu gani? Mwanzo ni mgumu. Nani atanionyesha njia niende wapi Edgar? Ehe, biashara. Na ukishachukua namba yake ya simu utamuuliza kwa karibu zaidi, Bwana Edgar, mimi tayari nimeshapata wazo la kupanua biashara yangu ya vitafunio, ulinifundisha, lakini sasa niunganishe connection za masoko. Kilio chetu kikubwa leo ni Edgar atuunganishe, maana tayari Spora ana kashughuli kake, lakini kupitia somo la leo, bwana Edgar, hebu niunganishe kwa hao wadau wako na mimi niwe natia mguu Kariakoo. Vivyo hivyo Mary, vivyo hivyo Michael, natoa tu mfano. Edgar leo awe connection. Askofu Grayson kila wakati analia connection, connection. Mtu mwingine hakupi hela mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Nitaongea kwa sauti kidogo. Mimi kuna mahali nafanya kazi kwenye ofisi hizi za Kikwete, lakini sijaajiriwa na sipati hata senti 5 nyekundu, lakini naenda ofisini kila siku. Pale nilichopata ni nini? Connection. Ndio mchakato unaendelea. Nataka nisisitize connection. Connection. Yaani connection ya shughuli zako zile, ili mimi si nilikwambia nina capacity kubwa iko kwenye brain. Sasa brain yangu bila connection itaishia tu kupiga mpunga hapa. Itaishia kupiga kayamba. Lakini nikipata connection itaenda kutumika mahali, itazalisha. Sasa Edgar leo awe connection, aongeze wigo wa masoko yetu na kadhalika na kadhalika. Kama leo Emmanuel TV kuna mahali wanatusogeza, kuna mahali wanatutoa mahali tulipokuwa hatujulikani, sasa tunaenda kujulikana. Kwa hiyo tumtumie Edgar kama connection, lakini pia atuonyeshe njia. Kaka Michael, atuonyeshe njia, tunapitaje? Nataka huo mkopo wa shilingi 100,000 nautaka, niunganishe kwa mtu fulani. Nataka huo mkopo wa 500,000 nipite wapi Edgar? Maana tunapewa masomo mengi sana na watu mbalimbali huko mtaani, lakini Edgar wewe ni wa kanisani, wewe ni wa nyumbani, tunaomba tuunganishe kaka. Ndio kilio chetu leo. Karibu mwalimu, na unamalizia malizia hivyo.
Namalizia sasa kuhusu ujasiriamali wa ufugaji. Wengine Anazalisha mayai,
Hapo kwa Joseph, Joseph ni mfugaji.
mwingine anazalisha mayai, mwingine anazalisha kuku wa nyama. Je, nimeshazalisha kuku wa nyama, niachane na wajanja wajanja hawa wanaokuja kunilalia, nitafute soko lililo zuri mjini. Ukishanenepesha kuku zako vizuri, masoko yapo mjini kila siku. Sekela lemon, unajua maana sekela?
Atuambie.
Sekela ni zile kuku ambazo zimekatwa alafu zimeungwa na chips. Sekela ile ni inaitwa sekela.
Sekela hiyo.
Chips na kuku pande ambazo zinauzwa zimeungwa na viungo vyake havitoki hapa Tanzania. Viungo vyake vinatoka India. Sekela chips moja na sekela ni shilingi 10,000. Sahani moja nusu. Hiyo inauzwa mjini. Je, ukinenepesha kuku wako wazuri, mimi soko liko tayari, nitakupeleka kwa hao wanaonunua kuku kwa kula.
Hapo hapo, hapo hapo. Soko, soko, soko. Narudia mara tatu. Soko, soko, soko. Edgar, tusaidie, tuko chini ya miguu yako, tusaidie kwenye masoko. Hilo ndo neno kuu, keyword. Twende mwalimu.
Kwenye masoko mimi nitakuunganisha na wale ambao wenye mahoteli, kwa sababu mimi najuana nao. Mimi niko nafanya biashara toka mwaka 90. Wao Wahindi wote hawa ni rafiki zangu. Nikikupeleka wewe nikamwambia huyu dada yangu ana kuku zake, hebu naomba nisaidie dada yangu huyu akuuzie kuku zake.
Nisaidie auze.
Nakwambia lete sample kuku zako tuziangalie.
Kabisa.
Na kwenye mayai unaambiwa wewe unauza mayai, unapelekwa unaambiwa mayai bwana unauza bei gani? Wanakupa masharti yao, wanakuambia bwana sisi kreti tunanunua kiasi fulani na hela zake zinatoka kwa muda fulani. Sasa pale wewe connect hizo ni zipo na ujanja huu nao.
Keyword kwa kizungu, keyword neno kuu. Ujanja ninao, lakini hiyo ni lugha ya mjini. Uwezo wa kukuunganisha ninao, hilo ndio la kung'ang'ania.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama wewe ni mfugaji hapa, yani ninatarajia mpaka mwakani, napo mwaka huu tuwe na watu wanafuga waje watoe, tushindane na masoko ya kuuza. Hivi kuna hoteli moja sasa hivi nimeambiwa mwezi huu iko Masaki. Wananiambia mimi sasa nikafanya interview ya kupeleka supply. Nitaenda tu.
Sawa.
Na nikienda kule kutakuwa na vitu vingine kama mayai, kuku. Hizo jamani ndio fursa. Na wewe ukiwa mmoja wapo ukashika kitombo hicho utapata pesa. Sawa jamani? Tusiwe
Keyword, maana ndo kazi ya regulator. Neno kuu, neno kuu. Tutumie fursa. Edgar sasa kwetu ni fursa. Edgar kwetu sasa ni mtaji wa connection. Edgar sasa kwetu ni mtaji wa masoko. Edgar sasa ni mtaji wa kuunganisha kwenye vyanzo vya kupata mkopo. Twende mwalimu, tunamalizia malizia.
sasa tumalizie, naomba aliuliza swali dada pale. Sasa naomba mwingine hapa naye kama kuna mwingine aniulize swali. Sio mimi nazungumza tu afu sipati swali.
Haya, yupo kijana.
Nielewe, je, mnaelewa au hamuelewe? Je, hizi changamoto hizi mtakabiliana nazo vipi? Nataka nijue.
Haya, mwalimu, swali ile pale pale. Kuku gani hasa ambalo wanatoka vizuri kwenye soko? Kijana anauliza pale. Maana na yeye ana kipaji cha ufugaji.
Unajua broiler?
Broiler.
Hao ndio kuku ambao wanauzika
Broiler manake ni kuku wa nyama.
kwa nyama. Sasa ile inategemea na kuku, sio anauziwa anategemea na uzito jinsi ulivyomkuza. Mtu kuku wako ni mkubwa, atakulalia bei ile utakubali, utatafuta soko nyingine. Kuku katumia gharama nyingi, utamuuza kwa bei ya hasara, utatafuta soko nyingine. Ifike wakati jinsi unauza biashara kutokana na soko lako lilivyo, mali yako ilivyo. Sawa, tumeelewa. Haya, mwingine kule ninashukuru, asante sana. Mayai si mayai ya kizungu, hamna mayai ya kienyeji. Mayai ni ya kizungu. Mayai ya kizungu ndio yanayozalishwa kwa wingi.
Haya.
Sawa, maana kuku.
Ishara ya soko, ishara ya kuinuana. Mama Felista yeye ni mtaalamu mzuri sana wa kutengeneza sabuni. Soko anaweza kukuunganisha kwenye soko, meza ya kuweka product yako pale. Manuela yeye ni mhasibu mtaalamu bobezi, atatusaidia kwenye kuandika maandiko ya kibiashara pale ambapo biashara yako inaendelea kukua, jinsi ya kutunza kumbukumbu zako za biashara, tutamtumia Manuela hatua kwa hatua. Lakini angalau leo tumepata mwanzo wa namna ya kutoka hapo tulipo. Kama ulikuwa na kamtaji kadogo, kasogeje, kanapatikana wapi, connection iko wapi? Tayari una product iko mahali, unataka isogee kwenye soko kubwa zaidi, connection iko. Mary, karibu tafadhali. Yeye anakuwa ni mchakato. Kununua mazao mahali alipeleke kwenye soko.
Au benki wanakopesha hela kwamba mimi
Hapo unaanzisha biashara tu au hata ukiwa dalali.
Sijawahi kukopa, sitaki kupata biashara yangu tu, nataka mkopo benki, nachelewa.
Sasa mimi mwalimu, kwa jinsi nimemuelewa Mary, vyovyote vile hicho ambacho unataka kukianzisha wewe hunacho, lakini kuna mahali unataka ukichukue. Pale unapoenda kuichukua, maana ndio mtaji wako, unapewa mtaji wa kwenda kuchukua product mahali uipeleke mahali. Kwa hiyo kwako inahesabika kwamba ni biashara yako, haihesabiki ya yule. Wewe unajua unaenda kuchukua wapi mapera.
Na kitu kimoja, benki ukishasema nataka nianze nifungue mtaji, benki unajua kwa nini? Unajua kwa sababu kwenye kuanzisha kuna changamoto. Benki hawezi kukupa mtaji wanataka unacho
Unacho tu, unacho, unataka
hilo sasa hujulikani wewe, itajulikana ni mimi.
itajulikana
Hiyo yaani mimi nimekubebea mzigo. Sasa katika kukubebea mzigo huo inatakiwa wewe uwe mwaminifu. Yaani uwe mwaminifu. Kama sio mwaminifu, mimi utaniweka katika hali ngumu. Kwa sababu mimi na mzigo wangu, alafu tena niubebe mzigo wako wewe tena nao niubebe. Kwa hiyo nitakuwa na mzigo mzito.
Naam, mwalimu, tumefika mwisho, watu wamechoka kweli. Tusimame tushikane mikono ili tufanye official closing.